Bwana, tunaanza kwa kumuona mchizi ambaye anaitwa Lukeo bwana, akiwa ametoka kijijini amekuja town baada ya mshikaji wake kumwambia kwamba huku kuna mishemishe za kutosha sana. Lukawe bwana akafika kwa mshikaji wake, mshikaji akampokea kwa mzuka wa kutosha. Mshikaji akawa anashangaa, da mwanangu ndo unaishi kwenye nyumba kali kama hivi? Da mwanangu wewe maisha ushayapatia, ushatoboa kinoma noma. Kwanza mwanangu nipeleke ndani nikaone jinsi gani mjengo wako jinsi ulivyo. Alafu baada ya pale nipewa menu fulani hivi za hatari. Alafu baada ya pale night tutoke na kwenda kuzurura mimi na wewe. Hebu kwanza nipeleke ndani ili nikaone jinsi gani nyumba yako ilivyokuwa kali. Sikiliza kwanza, wewe unataka kwenda wapi? Unataka kwenda kwenye nyumba ya bosi? Sijakuelewa mwanangu, unataka kuniambia nini? Yaani wewe unavyonitazama mimi unadhani mnaweza kumiliki nyumba kama hii? Wewe si uliniambia mimi mwanangu wewe saizi ni mtu mkubwa sana huku na nini? Wewe acha mambo yako, mimi siwezi kumiliki jumba kama hili. Mimi ni mlinzi tu, ni maarufu hapa mtaani lakini mimi ni mlinzi tu. Kwa hiyo mwanangu, huo ndio ukweli halisi ambao upo. Mchizi akachoka mpaka akatupa begi chini. Mchizi bwana akabeba begi afu mwisho wa siku akamwambia twende kwenye kigeto changu ambacho mlinzi huwa anaweka mbavu zangu. Mchizi akapagawa, lakini mwisho wa siku atafanya nini? Inabidi aikubali ile situation halisi aliyokutana nayo pale. Unajua nini? Uko na mchizi wako Mamen Man Palianda. Cha kufanya, endelea kusubscribe kwenye hii channel ili mimi niendelee kukupatia mavitu mengine makubwa na makali makali kama haya. Basi huku tunamuona dada mmoja bwana ambaye anaitwa Cindy. Huyu Cindy bwana anapigwa fulani hivi za kitomboi. Hasa mamake akatokea pale pale, alikuwa anacheza pool table afu akamnyang'anya ile fimbo. Hivi una matatizo gani wewe mtoto? Hebu achia hii fimbo mama bwana, hebu nipatie fimbo yangu. Bwana, huyu Cindy anapenda sana pigo za kitomboi. Mamake amejaribu sana kujaribu kumbadilisha ili akae sawa, lakini anafeli kwa sababu bibi amekaza vile vile na pigo za maisha yake za kitomboi. Tunaona bibi mkubwa bwana akawa anaongea na rafiki yake ya kwamba anarudi toka Uingereza na atarudi na mtoto wake wa kiume. Mamake Cindy akaona kwamba hii ndio itakuwa poa kwa sababu akija ndio wapangia deti ili wakutane pamoja na Cindy, huenda huyo mchizi akambadilisha mwanangu Cindy. Basi ile taarifa tunaona mama akamwambia Cindy. Cindy akamwambia mama kitu kama hicho hakiwezekani kwangu, afu akawa anajikataa. Mama akaanza kutoa kilio fulani pale cha hatari. Ikabidi Cindy arudi tena kwa mamake. Hivi Cindy, kwa nini unanichukia sana mama yako? Basi mama, wewe unataka tu niende kukutana na wewe mshikaji? Ndio, nikienda utafurahi. Basi sawa, nitakwenda. Tunaona bi mkubwa bwana akafurahi baada ya kusikia mwanae amekubali. Huku mchizi akiwa na mwanae bwana akawa analalamika, mwanangu, unajua wewe ndio umesababisha mimi mpaka nimekuja hapa mjini na uniambia kwamba kila kitu kiko sawa. Nimefunga mpaka sehemu yangu ya kushonea viatu. Sikiliza, wewe unatakiwa kunishukuru mimi kwa sasa huko Lagos. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho unatakiwa kushukuru. Achana na mambo mengine yote. Kwanza kwa sasa mabosi wangu wamesafiri kwa muda kama mwezi mmoja. Time hii hapa ambayo mabosi wangu wamesafiri tutaitumia vizuri kwa ajili ya kukutafutia wewe kazi. Lukeo akawa anamwambia mchizi wake, kwa hiyo unaona kazi ya ulinzi ndo kazi. Mama akaingia na gauni bwana kwa binti yake Cindy achague gauni moja ambalo atavaa kwa ajili ya kutoka kwenda nalo date kwa yule mchizi. Mama Cindy akawa anamwambia mama, sikiliza mistari yangu, malabum malaba malabu yeah yeah. Hebu ninyamazie huko bwana, unaongea ujinga gani wewe? Hebu tu focus kwenye mambo ya msingi. Kati ya haya magauni mawili niambie unachagua gauni lipi ambalo utavaa. Mwisho wa siku bibi akaamua kutinga ile nyeusi bwana. Baada ya pale bi mkubwa akamchukua akampiga wigi kichwani, alafu mwisho wa siku tunamuona Cindy akiwa anatoka. Sasa Cindy time ambayo anatoka hata hajazoea viatu virefu bwana, akawa anatembea kama vile mlemavu wa miguu. Akamchungulia huku na huku hajamuona mamake, akaamua kuzama kwenye chumba cha mlinzi. Alivyoingia mule ndani bwana akabadili nguo bwana, afa akatoka na nguo zake za kitomboi. Hapo akawa anajisikia fresh kwa sababu yeye ndio pigo zake ambazo huwa anazikubali. Mwisho wa siku akawa anadundika na kuingia zake kule alipokuwa anaelekea. Cindy alivyofika bwana akawa amejiachia kinoma noma. Pale pale tumeona mchizi akiwa amefika. Mchizi kumtazama akahisi labda amekosea, sio yule. Mchizi akawa anamtazama afu alikuwa haamini kwa sababu ameona pigo fulani za kitomboi. Pale pale Cindy akatoa simu afu akawa anamuonyesha mchizi, akamwambia wewe unapenda wanawake wenye makalio makalio kama hivi. Wajua toka anatoka nyumbani akili yangu iliniambia kwamba anakuja kukutana na mtu fulani ambaye atakuwa ni mjinga mjinga, na kweli nimekuja kukutana na vitu fulani vya kipumbavu. Pale pale Cindy akanyanyuka na kumkunja mchizi, unasemaje wewe? Cindy akamtukana kinoma noma mchizi, mwisho wa siku akamtia na bonge moja la kofi, alafu baada ya pale akajikataa. Basi tunaona wakati anarudi njiani bwana akakutana na mchizi Lukeo. Mchizi akawa anamtazama, hasa naona unaangalia nini yani? Nimekutana na mpumbavu mmoja hivi, sikujua kama nitakutana na mjinga mwingine leo. Kama unijui. Kakampiga bonge moja la sonyi, afu mwisho wa siku yule bibi akawa anajikataa. Hata sikulaumu, najua ni kitu gani ambacho kinakusumbua. Hivi Cindy, tatizo lako ni nini? Kwanza umebadilisha nguo, afu mwisho wa siku unaenda kukutana na mtu unaanza kumuonyesha wanawake wenye makalio. Haitoshi umeamua kumpiga. Una tatizo gani? Yes mama, nilimuonyesha ili kama anataka wanawake wenye makalio makubwa akawatafute. Bi mkubwa akamaindi pale pale, tunaona akatoa kiatu ili ampige nacho pale pale, Cindy akawa amesepa.
Baada ya siku kadhaa mbele bwana, tunaona Cindy bwana akawa anamtaka dada wa kazi. Bi mkubwa akagundua ile situation, alichofanya akaamua kumtoa dada wa kazi mle ndani na kumwachisha kazi. Yaani kwa taarifa yako, kuanzia sasa sitoajiri mwanamke ndani ya hii nyumba. Hasa ndo kitu gani mama? Yes, nitaajiri mwanaume. Ili tuone sasa kama utaanza kuwasifia na wanaume. Lakini mwisho wa siku ukiwasifia wanaume mimi ndo nitakuwa nafurahia. Lakini mwisho wa siku ukiwasifia wanaume mimi nitakuwa nafurahi zaidi. Haya mambo ya kijinga yaishe. Haiwezekani kila muda unaangalia makalio ya wanawake wenzako tu. Basi tunaona Lukewe bwana na mchizi wake wakapata tangazo la kazi. Mwisho wa siku wakawa wametiba pale nyumbani kwa ajili ya kuja kufanya interview ya kazi. Wamefika tu wakakutana na Cindy. Wanamuongelesha lakini Cindy kapiga kimya. Lukewe akamsogelea bwana kumwambia kwamba mimi ndio yule mchizi ambao mnanihitaji kwa ajili ya kazi. Tunaona pale pale Cindy akamtazama afu akanyanyuka akajikataa zake. Oya mwanangu, huyu ndio yule bibi ambaye nilikutana naye nikakwambia kwamba alinipa maneno fulani vya kejeli. Mwanangu tulia hapa, tumekuja kwa ajili ya kuangalia kazi. Philip, huyu ndo mtu ambaye umeniambia kwamba unaniletea. Yes, mtu fulani ambaye anapiga kazi sana alafu ni rafiki yangu, hana shida kabisa yani. Ehe, kijana, jina lako nani? Jina langu ni Lukewe Ogona Oshuku Johnson. Yaani bi mkubwa, mimi nikikufanyia kazi wewe mwenyewe utafurahi yani, kwa sababu kila kitu nafanya, nafua, napika, yani kazi zote mimi napiga mamangu. Yaani nikikufanyia hata massage bi mkubwa, mimi nakwambia kabisa utaenjoy kinoma noma, kwa sababu mimi ni noma. Lakini naweza hata kucheza mziki, ukinipa hata kucheza mziki mimi naweza kukuchezea pia. Bi mkubwa akamwambia basi fresh bwana, utafanya kazi ile, utafanya kazi mbili, utakuwa unafanya kazi ya getini lakini pia utakuwa unafanya kazi ya upishi humu ndani. Mchizi akamwambia shukrani sana bi mkubwa. Basi ona Lukewe bwana akiwa anakatakata pilipili jikoni anaweka vitu vyake sawa, Cindy akaingia, alafu akaanza kumchokoza. Mchizi akamwambia sikiliza wewe, usinijaribu kabisa yani. Hivi unajijua wewe ni nani humu ndani? Wewe ni mfanyakazi na ni msaidizi wetu wa kazi hapa nyumbani. Okay sawa. Na wewe ni nani je? Wewe ni tomboy eh? Tena bora umekuwa hivyo kwa sababu huna makalio. Mwembamba. Yaani hata mimi mwenyewe hapa nilipo nimekuzidi kalio. Cindy akamsikiliza afu mwisho wa siku akajikataa. Akaja kwa bi mkubwa bwana. Akamwambia bi mkubwa, naomba umfukuze kazi yule mchizi. Yaani unafikiria mimi nitamfukuza huyu jamaa kwa maneno yako tu? Huyu mshikaji ni mtu sahihi sana hapa kufanya kazi. Basi mchizi akaleta menu pale bwana. Afu mwisho wa siku akaweka mezani. Tunaona bi mkubwa akakaa pale na kuanza kugonga ile menu. Mchizi akawa ametulia kwa pembeni. Bi mkubwa akamuuliza vipi? Akamwambia ah, nataka upige tonge kadhaa afu mwisho wa siku uniambia kwamba unakisikiaje chakula. Bi mkubwa akamwambia ya, kimenyooka kitamu sana. Mchizi akafurahi akacheka sana akamwambia mama, mimi ni noma. Yaani mimi nikikupikia wewe mwenyewe lazima ufurahi. Alafu nikwambie kitu, hiki chakula cha leo nimepika tu ili mradi. Na wakati hata naweka chumvi nilikuwa siangalii, yani nilikuwa naweka tu huku siangalii. Baadaye tunaona Cindy bwana anaenda jikoni kuangalia msosi, lakini mwisho wa siku anaangalia hajakuta chochote, masufuria hayana kitu kabisa yani. Cindy akaangalia hadi kwenye friji hamna chochote. Alafu mwisho wa siku anatoka nje anakutana na mchizi. Chakula changu kiko wapi? Mchizi akawa amepiga kimya. Naongea na wewe afu mwisho wa siku umekaa kimya unapiga miruzi tu. Hivi wewe, hivi hujui mimi ni nani hapa nyumbani eh? Hujui kama unaongea na bosi wako? Nakuuliza tena, umeweka wapi msosi wangu? Kwanza nani bosi wangu? Wewe kwa akili yako unavyofikiria kwamba wewe ni bosi wangu mimi? Mchizi akacheka afu mwisho wa siku akamwambia kwamba hebu ngoja nijitambulishe tena. Jina langu naitwa Luke Obenge Oshuku Johnson aka Walifire. Kawaulize wengine wote huko watakwambia mimi ni nani. Kwanza unajiona nani wewe? Au kwa sababu unadunda kama tozi? Sikiliza, usijaribu kunijaribu mimi. Mamako pekee ndo mtu ambaye anaweza kuniamrisha mimi na wala sio wewe. Basi ona bi mkubwa bwana akiwa anaingia ndani, mwisho wa siku anamkuta Cindy akiwa anaangalia simu, akajaribu kuchungulia na kitu gani ambacho anaangalia, anakuta anaangalia tu makalio ya wanawake wenzake. Da, bi mkubwa akamaindi kinoma, naomba hiyo simu hiyo. Sasa sikiliza, kwa kuwa umegoma kunielewa kile kitu ambacho mimi nakuwa nakwambia, nachukua hiyo simu. Ah mama, mimi unanifuatiliaje? Kwani mimi mtoto mdogo ambao unataka kuanza kunifuatilia? Wakaanza kuvutana pale bwana, tunaona Cindy akakaza, mama akamuita Lukewe. Lukewe bwana akafika bwana, hebu mnyang'anye hiyo simu huyo. Tunaona Cindy bwana akakimbilia chumbani. Ile anaingia tu chumbani, mchizi Lukewe akawa amefika pale, akawahi mlango na kuingia ndani. Mwisho wa siku basi mchizi Lukewe akaingia ndani bwana, akamshika ili amnyang'anye ile simu. Wakati amemshika bwana, akawa amemshika kwenye manyonyo yake. Mwisho wa siku bibi akajitoa. Hivi wewe umenishika maziwa yangu? Haha, kwani wewe una maziwa pia? Pale pale Cindy akakasirika, tunaona akamnasa mchizi kofi. Hivi una matatizo? Unadhania mimi nacheza? Kwanza nakwambia toka toka chumbani kwangu. Pale pale tunaona mchizi akaruka kitandani kuichukua simu. Lukewe naye akamrukia pale pale bwana, ikawa ni patashika pale kitandani. Tunaona mchizi akamwambia mchizi wake Filipo bwana kwamba jana yule bibi amenipigia kofi. Mshikaji akamwambia sikiliza, unatakiwa kukaza hapa, hakuna kuacha kazi. Kazi hivyo hivyo, kwa sababu haya ndo mapambano ambayo unatakiwa kwenda nayo sawa. Lukewe bwana akamuona mchumba fulani hivi akawa anamsaundisha saundisha pale. Pale pale tunamuona Cindy alikuwa anacheza mpira afu akawaona.
Lukeo akaamua kumwacha yule bibie pale, afu akatoka mara moja kurudi ndani, kuna kitu ambacho alikuwa anafanya. Basi pale pale alivyoondoka tunaona Cindy akamfuata yule bibi akamwambia, sikiliza, unataka kuwa na mchizi kama huyu? Huyu mchizi kwanza ni malaya. Kila mwanamke ambaye anamuona yeye anamsimamisha na kuanza kumtongoza, lakini pia analipwa mshahara mdogo sana. Unataka kuwa na mwanaume ambaye analipwa mshahara mdogo kama huyu? Kwanza analipwa na hela 20,000. 20,000? Mimi aliniambia kwamba analipwa na hela 150,000. Nani kakudanganya? Huyu dada mwenyewe akili yake ndogo. Tunaona Lukeo aliporudi yule bibi akamkataa bwana. Tunaona Lukeo bwana akamfuata Cindy akampigia makofi. Safi sana, umefanya kazi nzuri. Naomba usinijaribu. Nakwambia kabisa. Okay sawa, nikikujaribu utanifanya kitu gani? Nitakufukuza kazi ndani ya dakika moja tu. Tafadhali usinifukuze kazi, nisaidie mimi, na shida sana. Nisaidie. Mpuuzi wewe, mtazame jinsi ulivyo. Baadaye mchizi akacheka kinoma noma, akamwambia kwamba yani unataka mimi niwe nakulilia wewe? Yaani unataka mimi niwe nakulilia wewe? Sikiliza, mimi siwezi kumlilia mtu kama wewe. Hata sijui mtu mwenyewe ni jinsia gani, unajiangalia angalia hapo, si mwanamke si mwanaume, ueleweki, na nitakunyosha. Mwisho wa siku mchizi akaamua kujikataa. Sasa kuna siku moja mchizi alikuwa anabadilisha tairi ya gari bwana, alafu mwisho wa siku akamkumbuka Cindy, akaamua kumfuata ndani na kumleta. Alipofika akamwambia, naomba ubadilishe ile tairi la gari hapa. Yaani ndio umenitia hicho? Yes, wewe si unasemaga kwamba wewe ni mwanaume, badilisha basi hiyo tairi ya gari. Wewe si unadundaga kama tosi bwana, badilisha hapo tuone ya kwamba unaweza. Bibi akaamua kuchukua ile spana bwana. Cindy akajaribu, lakini mwisho wa siku Cindy akawa ameferi. Kesho yake tena mchizi akamtoa Cindy ndani bwana, leo amemwandalia chuma. Wewe si unajifanya mwanaume wewe? Haya, chuma hicho hapo, piga 20. Ukipiga 20 tu. Yes, yu kwa nini nimekubali kukufuata huku? Wewe si ulisemaga ni mwanaume wewe? Chuma hicho hapo, hebu piga hiyo chuma kwanza. Akakunguta zake 1 2 3. Mchizi akawa anamuuliza, he, kuna nini? Cindy hoi, we beba chuma wewe. Wewe si unajifanyaga ni mwanaume wewe? Akapiga 3 tu afa akashindwa kuendelea. Tunaona Lukeo akawa anacheka tena, akamwambia yani akakarudi kana kushinda. Mchizi akakunguta 1 2 3 4 5. Mwisho wa siku anamwambia hebu njoo hapa. Tunaona Cindy hoi, hajielewi, yani mwili umechoka kinoma ni. Bi mkubwa alipopata ile taarifa bwana akacheka mno, akacheka kinoma noma, akamwambia kwamba mimi nampenda sana mchizi kwa kitu ambacho anakifanya. Wewe si unajifanya unataka kuwa mwanaume? Haya sasa tuonyeshe wanaume wako ambao wewe uko nao. Kuna siku bwana akaja rafiki yake Cindy bwana, ambaye naye pia ni tomboy. Wamefika sawa nje wakachukua mpira wakaanza kucheza nini pale, wanajiona wao kama wanaume. Hebu angalia hao mademu, hawa si watoto wazuri kabisa, alafu mwisho wa siku wanajifanya matomboy si nini. Hebu tupatie mpira wetu, hebu tazama nyie jinsi mlivyo. Kama wewe mtoto mzuri kabisa afu umebarikiwa mpaka mzigo nyuma. Baadaye utumie fursa vizuri wafanye wanaume wa kuenjoy na nini, uko na huyo bibie mwenyewe ambaye hana hata mzigo nyuma. Hebu tupatie mpira, utanifanyia nini sasa? Cindy akafungua geti, mwisho wa siku akaanza kukimbizana pale ndani. Kesi bwana ikaenda mpaka kwa bi mkubwa. Cindy wakati analalamika bwana, tunaona bi mkubwa akawawakia wao kwa sababu anajua Lukeo yuko sawa kabisa, hana shida yoyote. Mwisho wa siku bi mkubwa akampiga mkwala yule rafiki yake, afa akamwamrisha mchizi amtoe pale ndani. Tunaona bwana mchizi Lukeo bwana akambeba na kutoka naye nje. Kesho yake Cindy bwana akamfuata mamake na kuanza kulalamika kwamba anamnyanyasa, hataki hata marafiki zake siku hizi waje pale nyumbani. Mama naye akaanza kumchana, kwa nini yeye anamfanyia hivyo? Anajua ni jinsi gani ambavyo anapata aibu mpaka marafiki zake. Kuna time mpaka anajutia kwamba kwa nini alimzaa, bora hata angetoa mimba au angeamua kumtupia chooni tu kule. Hasa ni maneno fulani hivi ambayo yalimuumiza kinoma noma Cindy. Kisha akajikataa. Sasa leo bwana mchizi bwana kila akiangalia muoni Cindy, alafu sio kawaida yake anajuaga kuna mida fulani hivi lazima atoke nje. Akaingia ndani kwenda kumuuliza bi mkubwa. Alivyomuuliza Cindy yuko wapi, bi mkubwa akamwambia kwamba kajifungia ndani huko, achana naye. Baadaye mchizi bwana akaona hii si kawaida bwana, akaamua kwenda paka chumbani, kugonga mlango, mlango haufunguliwi. Mwisho wa siku mchizi tunaona akaingia ndani. Mchizi alivyoingia bwana akumuona Cindy, ila anaangalia kitandani akakuta kuna barua fulani hivi ambayo Cindy aliandika, mama usinitafute, nimeamua kujikataa zangu. Mchizi akatoka chapu na kwenda kuitoa ile taarifa kwa bi mkubwa. Bi mkubwa alivyosoma ile barua bwana akaanza kulia. Da, haya ni makosa yangu, najuta kweli kwa sababu nilimwambia mwanangu maneno makali sana. Bi mkubwa, kwani ulimwambia nini mwanao? Nilimwambia ni bora tu hata ningeutoa ujauzito wake. Da! Bi mkubwa, hayo ni maneno fulani mazito sana hayo. Basi wakaingia mtaani bwana kumtafuta, wakajaribu kuangalia mtaani huku na huku lakini hawajamuona. Tunamuona Cindy bwana akiwa zake klabu anapiga zake urabu tu akiwa analewa vibaya sana. Kuna mchizi bwana akawa anamsingua anataka kuondoka naye bwana. Pale pale tunaona mchizi Lukeo akawa amefika bwana. Akamdhibiti yule mchizi, alimpa kichapo cha kutosha. Baadaye tunaona akiwa maskani. Tunaona kwa mara ya kwanza bwana Cindy akamshukuru mshikaji sana kwa support yake aliyompatia pale klabu. Mwisho wa siku akamwambia kama unaweza twenzetu sebleni tukapate japo kinywaji kwa pamoja.
Temu ambao anapiga piga kilaji pale, Lukia akamuuliza, bwana, naomba kujua kwa nini uliamua kuchagua kuvaa kama mwanaume? Kwa nini uliamua kuwa na pigo za kianaume? Nini ambacho kinasababisha mpaka umeamua kuwa hivyo? Lukia akamwambia, bwana, ukweli sikuwaga hivi mwanzoni, ila mwaka wangu wa mwisho shuleni niliachogwa vibaya sana na mpenzi wangu. Yaani yule mchizi alinichiti na rafiki yangu kabisa, afu mwisho wa siku akaenda kunitangazia kwa watu wengine ya kwamba mimi ni takataka. Yaani lile tukio lilinifanya nikachanganyikiwa kinoma noma. Mwisho wa siku nikaamua tu kuwa hivi ili nisikutane tena na mwanaume yoyote yule. Na ni kweli toka nimebadilika hivi hakuna mwanaume ambaye alishawahi kuvutiwa na mimi. Lakini kitu kingine ambacho kilinifanya niwe hivi, hata ndoa ya wazazi wangu wenyewe pia haikufikaga sehemu yoyote ile. Kwa hiyo mimi masuala ya mahusiano siyakubali kabisa yani. Na ndio maana mimi niliamua kubadilika zangu na kuwa mimi kama mimi. Nimekuelewa sana. Kwa hiyo unamaanisha kwamba wewe ni mtu ambaye unapenda wasichana, wanawake wenzako? Hapana. Nimewasifia tu lakini huwa siwapendi. Kwa hiyo unapenda wanaume. Mwisho wa siku kwenye story story pale bwana, tunalukia akamwambia kwamba anatamani siku moja ajiendeleze, mwisho wa siku elimu yake ikue na achukue degree. Basi tunaona Luki bwana, sijui alimshauri nini yule bibi. Mwisho wa siku tunaona akawa amevaa gauni. Mchizi akaanza kumsifia, da, kumbe wewe ni mwanamke fulani mzuri sana. Kiukweli hili vazi limekaa sehemu ambayo inastahili kukalika. Mchizi akafurahi mpaka akawa anamwimbia nyimbo fulani pale ya kumsifia. Hebu niache huko. Mchizi akamwambia, hivi unajua umependeza kinoma. Akamwambia, sikiliza, ngoja nikwambie kitu. Wewe ni mtoto mzuri sana. Kuanzia leo badilika na ubaki hivi hivi, na usikubali mwanaume mmoja mpumbavu mmoja tu ambaye anaweza kukubadilishia maisha yako yote. Aya, hebu simama unyanyuke basi urudi kule. Hebu sitaki bwana. Ah, wewe nyanyuka uende kule, nataka nione kitu. Unataka uone nini? Nataka nione mzigo ulioubeba nyuma. Ah, wewe mbona unajibana bana? Hebu nyanyuka bwana, kuwa free. Mimi nataka nikutazame vizuri leo. Hebu ngoja nikukumbatie kwanza kidogo. Da, mtoto uko vizuri kweli wewe. Leo kwa mara ya kwanza bwana tunaona bi mkubwa anamuona mwanae akiwa amevaa kike. Da, akashangaa kinoma noma. Mwisho siku akamfuata na kumkumbatia pale huku akiwa anamuomba msamaha kwa maneno mabaya ambayo alikuwa amemwambia. Kesho yake tunaona bi mkubwa akamshukuru Lukeo bwana kwa msaada aliompatia mpaka mwanae akawa amebadilika. Muda unavyozidi kwenda bwana, tunaona wanazidi kuwa marafiki na wakiwa karibu. Mwisho wa siku Lukeo akamwambia bwana kwamba mimi nakupenda kinoma Cindy. Bwana tunaona Cindy naye akamwambia kwamba hata mimi pia nakupenda. Da, wakakubaliana bwana. Pale pale akaanza makisi fulani vya hatari sana. Mahusiano mapya yakaingia mjini. Basi pale pale mchizi akaruka kinoma noma bwana. Baada ya pale bwana tunaona Lukeo akapata chuo fulani ambacho kilikuwa tayari kwa ajili ya yeye kwenda kusomea degree yake. Tunaona pale pale Cindy na Lukeo wakiwa ni wapenzi bwana, wakafurahi kinoma noma. Na baada ya pale bwana movie yetu ikawa inaishia pale pale. Cha kufanya bwana, hebu subscribe kwenye channel yangu ili mimi niendelee kukupatia mavitu kibao na makali makali kama haya. Ni mchizi wako Mamen Palianda.